أفضل الأيام في كل الأعوام تلك العشر من رمضان. هنيئا أيها الأصحاب،
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, baadhi ya faida muhimu zinazotaalaki na masiku 10 haya ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo faida tunayoizungumzia inafungamana au inahusiana na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe baada ya kuwa tumejitahidi katika ibada. Manake tangu Ramadhani imeingia tunafanya ibada, tunashindana na kila mmoja kwa namna yake, tunafunga, tunasoma Qur'an, tunamuomba Allah, tunatoa sadaka, tunafanya dhikri na khairi nyingi mbalimbali tunafanya. Lakini kule kumuomba Allah msamaha pamoja na juhudi zote tulizozifanya hizi na tukakithirisha kumuomba msamaha katika kumi la mwisho, yadullu ala kamali dhulli walinkisari baina yaday Allah ta'ala. Bila shaka jambo hili linaonyesha udhalilifu wa juu, linaonyesha unyenyekevu wa juu, namna gani tunanyenyekea mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anafika pahala mtu hajioni kwamba amefanya matendo yaliyokuwa mema, kwamba umefanya mambo makubwa, kwamba umefanya juhudi kubwa, kwa hiyo una haki, Allah anawajibika kukulipa. Hapana. Pamoja na ibada tulizozifanya au tunazoendelea kuzifanya, pamoja na juhudi kubwa, lakini unapoomba msamaha ni dalili na ni ishara kwamba wewe ni mdhalilifu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unarejea kwa Allah, unamuomba msamaha, na huu ulikuwa ndio utaratibu wa wema waliotangulia. Yaani unafanya mema lakini unaomba msamaha kana kwamba umefanya dhambi, unadhalilika kwa Allah kana kwamba umemkosea Allah, pamoja na kwamba umefanya yaliyokuwa mema. Qala Yahya ibn Muadh rahimahullahu ta'ala, laysa bi'arifin man lam yakun ghayatu amalihi min Allah al'afu. Atakuwa hajawa ni muelewa mzuri, atakuwa si mtambuzi mtu ambaye hakuwa lengo lake kubwa ni kuupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani katika ibada mtu ambaye hatokuwa malengo yake makuu ni kuupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu atakuwa hajawa na uelewa uliokuwa mzuri. Wa kana Mutarrifun rahimahullahu ta'ala yaqulu fi du'aihi. Hizi ni nukuu za baadhi ya wema waliotangulia. Huyu bwana Mutarrif rahimahullah ilikuwa yeye katika maombi yake akimuomba Allah katika dua zake husema, Allahumma arda anna, ewe Allah nakuomba uturidhie, fa in lam tarda anna fa'fu anna, ya Allah kama hukuturidhia basi tusamehe. Akiomba maneno hayo, ya Allah turidhie, maana yake haya tuliyoyatanguliza, mema tuliyoyafanya, ibada tulizozifanya, tunakuomba ya Allah uturidhie, lakini kama haukuturidhia basi tusamehe, tupe msamaha wako ya Allah. Haya ni mambo ambayo yatakikana uyazingatie, kwamba unafanya ibada ndiyo, unajitahidi ndiyo, lakini ifike pahala uwe lengo lako kubwa ni kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada unazozifanya na juhudi zako zisije zikafika pahala zikakupa kibri, ukaona umefanya makubwa, ukaona unastahili malipo yaliyokuwa makubwa, kwa sababu alqabul, kule kukubaliwa ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunafanya na tunatengeneza sababu za kukubaliwa na tunajitahidi kufanya kiufanisi na kiusahihi, lakini kabul ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanasalu Allah tabaraka wa Ta'ala alqabula wa nas'alu Allah tabaraka wa Ta'ala alafwa walghufran wal'itqa minan nar. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu sallama ala nabiyyina Muhammad wa jazakallahu khairan.
هنيئا أيها الأصحاب، هنيئا أيها الأحباب، إن العشر قد دخلت وجاءت نفحة الإيمان.